Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Tumsifu Yesu Kristu. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha mkate wa leo, kipindi cha baraka mno, kipindi cha kutujaza maarifa, kipindi kinachotujaza maarifa mbalimbali. Bado tunatazama jinsi Yesu anavyoitazama dhambi, jinsi Yesu anavyoiona dhambi. Injili ya Mathayo sura ya 23 mstari wa 13. Injili ya Mathayo 13 mstari wa 23 13 anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mwawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwaachi waingie. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwaachi waingie. Amen. Pendwa, tunaendelea kupata maarifa hapa, nami nakwambia utapata maarifa zaidi. Tunamwangalia Yesu jinsi anavyoiona dhambi kwa watu. Je, unayo dhambi? Yesu ataing'amua hata kama utaificha. Je, Yesu alishakusamehe? Wala usijidhani tena bado upo kule. Alishakusamehe, imeisha. Wewe ni huru. Haya, sasa hapa tunaangalia jambo lingine. Yesu anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo. Waandishi na Mafarisayo ni akina nani? Hawa walikuwa viongozi wakubwa wa dini ya Kiyahudi wakati ule. Hawa walikuwa ni viongozi wakubwa wa dini ya Kiyahudi wakati ule. Hawa pia walikuwa ni wapinzani, walimpinga Yesu. Hawakukubaliana naye kabisa mafundisho yake wala namna alivyokuwa akifanya. Walikataa kabisa. Na hata walithubutu kusema miujiza aliyokuwa anaifanya alikuwa anaifanya kupitia uwezo wa Beelzebuli, yani mkuu wa mapepo. Kwa hiyo walimpinga mambo yake yote, karibu walimpinga yote, hawakukubaliana naye. Na jambo lingine baya zaidi, wao walimpinga Yesu, lakini pili, waliwakataza watu wasiandamane na Yesu. Waliwakataza watu kumsikiliza Yesu. Waliwakataza watu wasiende kwenye ufalme wa Mungu. Waliwakataza watu wasiende kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kitendo hicho kilimuudhi Yesu sana. Akasema, ole wenu ninyi waandishi na Mafarisayo, wanafiki wakubwa. Wanafiki ni watu mnafiki maana yake ni mtu anayejipendekeza. Mnafiki ni mtu anayejipendekeza. Akasema ninyi mnajipendekeza tu kwangu, lakini ninyi hamfai. Akasema ole wenu ninyi wanafiki, wanafiki wakubwa. Anasema kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, yaani maana yake mnawakataza watu wasije kwenye kunisikiliza, mnawakataza watu wasije kuniamini mimi. Haya, pili anasema ninyi wenyewe, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaotaka kuingia hamuachi waingie, mnawazuia. Wale wanaotaka kuniamini mnawakataza kwa nguvu kabisa, mnawazuia wasije kuniamini, wasije kunisikiliza. Ninyi ni wanafiki wakubwa, mnajifanya fanya hapa kama watu wa dini, watu wakubwa wa viongozi, lakini ninyi ni wanafiki. Wanaotaka kuingia kwenye ufalme wa mbinguni mnawazuia. Maana namna ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu ni kumwamini Yesu Kristo. Ninyi mnawazuia. Haya, sasa ninyi wenyewe mje basi, ninyi wenyewe hamtaki. Kwa hiyo Yesu akawakemea akasema, ole wenu wale wanaotaka kuingia mnawanyima, na wala ninyi wenyewe hamtaki kuingia katika ufalme wa Mungu. Haya, dhambi hapa tunaipataje? Dhambi ni hii: kuwazuia watu kuingia katika ufalme wa Mungu, kuwazuia watu wasimwamini Yesu Kristo, kuwakataza watu wasiende kanisani, Kuwakataza watu wasiende kubatizwa, kuwakataza watu wasimwamini huyo Yesu Kristo. Hiyo ni dhambi kubwa, hiyo ni dhambi kubwa. Ukiona mtu anakukataza usimwamini Yesu Kristo, anatenda dhambi huyo mtu, usimsikilize. We nenda kwa Yesu, nenda kwa Yesu. Ukiona mtu anakwambia achana habari za Yesu, achana habari za kanisa, achana hiyo na habari ya Ukristo sijui nini. Ukiona mtu anafanya hivyo, Yesu anasema huyo ni mnafiki. Anakukataza wewe, wala yeye mwenyewe haji. Kwa hiyo anataka mfanane. Kwa hiyo jihadhari sana mpendwa. Anakukataza mtu usiende mbinguni, yeye mwenyewe haingii, na wewe anakukataza usiingie. Kwa hiyo mnakuwa pamoja wote mnaoelekea jehanamu. Kwa hiyo ng'amua samahani, ng'amua hayo mawazo mpendwa, ni mawazo potovu. Ukiona mtu anakukataza usimwamini Yesu Kristo, mwambie wewe ni shetani, unanizuia nisiende kwenye ufalme wa mbinguni. Toka hapa, rudi nyuma yangu shetani. Mtu yeyote anayewakataza watu wasiende kumwamini Yesu Kristo, huyo ni mbaya. Yesu anasema ni Mafarisayo, ni waandishi na Mafarisayo. Hawa waandishi na Mafarisayo walimpinga Yesu sana, na walitaka na watu wengine wawaunge mkono kumpinga Yesu. Kwa hiyo hii ilikuwa ni dhambi kwao. Pendwa mtazamaji, angalia usiwe Farisayo. Angalia sana usiwe Mfarisayo. Usiwakataze watu kuja kwa Yesu, waruhusu. Kama wewe hutaki, wewe baki. Lakini wanaotaka kwenda waache waende, waache waingie kwenye ufalme wa Mungu. Maana ufalme wa Mungu unaingia, wanaoingia ni wale wanaopenda. Lakini wakipenda wewe unawazuia, unatenda dhambi. Mungu atusaidie wapendwa. Wengine wameshakutana na changamoto hizi hapa hapa, wameshakutana na changamoto kama hizi za kukatazwa kuingia au kumwamini Yesu Kristo. Wengine wameshakutana na changamoto hizo, na wengine wameshateswa vibaya, na wengine wamepigwa, na hata wengine wameuawa kwa sababu tu wanataka kumwamini huyu Yesu Kristo. Lakini mimi nikwambie, ukimwamini Yesu Kristo umeingia kwenye ufalme wa Mungu. Ukikatazwa kuingia kwa Yesu, ukatazwa, umekatazwa kitu kikubwa sana. Na ukikubaliana nacho basi umeumia pamoja na huyo anayekukataza. Dhambi ni kuwakataza watu wasiende kwa Yesu. Dhambi ni kuwanyima watu wasimwamini Yesu Kristo. Ni dhambi mbaya. Yesu anasema ole wa mtu huyo anayewakataza, ole wake. Ole hapa maana yake ni kwamba wanasubiri hukumu ya mwisho. Maana yake wasipotubu dhambi hiyo, basi hukumu ya mwisho inawasubiri. Mungu atusaidie. Bila shaka nimekusogeza mahali. Mungu akubariki. Tukutane kwenye kipindi kinachokuja. Bila shaka utaendelea kusogea mahali. Kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ubarikiwe sana uingiapo na utokapo siku zote za maisha yako.